Aina nane za maombi. Aina ya kwanza, maombi ya kujiweka wakfu. Haya ni maombi ya kujitoa kwa Bwana, kwamba Mungu, mimi hapa nilipo kwa miaka hii yangu niliyobakisha, haleluya, Mungu ninakukabidhi ya maisha, nina mahitaji yangu, nina mipango yangu, ningetaka kufanya ABCD, lakini Mungu ninaliombea lile kusudi ambalo uko nalo juu ya maisha yangu, mapenzi yako Mungu yafanyike. Haleluya. Hivi unaelewa kwamba kuna watu wengi ambao maisha yao hayaendi mbele na amekwama kabisa, na yatakwama hivyo mpaka uzeeni, mpaka kaburi, kwa sababu siku zote hajai kumpa Mungu nafasi ili mapenzi ya Mungu yafanyike kwenye maisha yake. Yeye siku zote ana mipango yake, ana ajenda zake ambazo haziwezi kubadilishwa. Haleluya. Kwa hivyo yule mtu hajawahi kuomba maombi akamwambia Mungu, pamoja na mipango yangu, pamoja na akili zangu, lakini Mungu mimi najiweka wakfu, maisha yangu naweka wakfu kwa ajili yako. Kwa hivyo hata kama nimeajiriwa, hiyo kazi niliyoajiriwa Mungu, kwanza ni kwa faida yako. Haleluya, haleluya. Haya ni maombi saa zingine yanashindana na mapenzi yetu. Yesu anajua siku kabisa imefika ya kusulubiwa msalabani, lakini anamwambia Mungu, ikiwezekana uniondolee hichi kikombe. Haleluya. Anasema ikiwezekana niondolee nini? Hichi kikombe. Anataka kikombe kiondolewe kwa sababu kiuhalisia anatamani yeye aondolee ile adhabu. Isn't it? Anatamani aondolee nini? Ile adhabu. Lakini Yesu baadaye anashtuka, anajua mimi maisha yangu sio kwa ajili yangu. Akasema na mapenzi yako afanye nini? Yafanyike. Huko unang'ang'ana uko Roysambu kwenye biashara yako. Unang'ang'ana biashara Roysambu haiendi. Airways biashara yako haitaki kwenda. Na kila wakati ukienda mbele za Bwana unajua kwamba Mungu ana kusudi, kuna kazi anataka ufanye. Ila na wewe unaangalia kwamba watoto wanahitaji school fees. Isn't it? Sasa uko between mapenzi ya Mungu na mahitaji yako. Hapo ndipo inafika wakati wa kuomba maombi. Sio maombi matamu. Usifikiri ni matamu hivyo. Kumwambia Mungu na mapenzi yako sasa afanye nini? Afanyike. That means I've surrendered. I've surrendered. Hallelujah. I've surrendered. Haya ni maombi ambayo ni ya muhimu sana. Kwa sababu siku zote Biblia inasema roho iradi ila mwili ni mdhaifu. Kwa hivyo kuna vita kati ya mwili, mahitaji ya mwili, mahitaji halisi. Sio ati kwamba sio halisi, ni hali halisi katika mwili na hali halisi kwa upande wa Mungu. Kwa hivyo maombi haya ni maombi ya kujiachilia kwa Mungu. God, I surrender to you. Amen. Najiweka wakfu. Miaka niliyobakisha Mungu naiweka wakfu kwako. Siku ya leo Mungu naiweka wakfu kwa ajili yako. Amen. Lakini maombi haya pia unaweza kuwa unaomba ukiweka wakfu hata watoto wako, pamoja na kuwaombea Mungu asaidie, Mungu asaidie, lakini pia unaombea Mungu ukiweka wakfu, unasema Mungu naweka wakfu Bwana, kwa sababu watoto hao ulionipa mimi Mungu, kama mimi ndio niwazaa, haleluya, maisha yao ninayakabidhi kwako, na mapenzi yako Mungu yakafanyike juu yao. Unayetaka kuchukua ukatumia, Mungu chukua. Unaweza ukasema katika maombi, unaweka watoto wako wakfu, uzao wako wakfu, kazi yako wakfu, mahali unapokaa pa wakfu. Omba maombi ya wakfu, jiweke wewe wakfu, weka kazi zako wakfu kila siku, na ujue nidhamu ya kutunza kitu cha wakfu. Kitu kilichowekwa wakfu ni cha Mungu, sio chako tena. Kwa hivyo ukishajiweka wakfu, wewe sio wewe tena, wewe ni Mungu, wewe ni mali ya nani? Ya Mungu.